Salamu kwa jina la Yesu na kwa Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Leo nikisema nimewaiteni ndio kwa nakosea. Nilimwita mtu mmoja ambaye nimesema mwenyeji wangu, lakini nilimwita hapa kwa sababu ya kuzungumzia kodi na Ukristo, ulipaji kodi na Biblia, ulipaji kodi na Ukristo. Mimi kwa majina naitwa Anthony Lusekelo, mchungaji na mhubiri na kiongozi wa huduma za Gospel Revival Center au GRC hapa Tanzania na duniani kote. Kwa sababu ya kumwita huyu bwana aliyewakaribisha ni kutaka kuzungumzia kodi na Ukristo, mamlaka za nchi na Ukristo, mamlaka za nchi zote duniani zote na Ukristo, na wajibu wa Mkristo kwa nchi husika, iwe Kenya, Rwanda, Burundi, Amerika, kote kule China, Uganda, wajibu wa Mkristo. Na siwezi nikasema nazungumza kwa niaba ya Wakristo, lakini nazungumza kama Mkristo na mhubiri ambaye naijua Biblia kwa maana ya wito, kwa maana ya kusoma Biblia na kusoma Ukristo. Na naamini nje ya haya ambayo ninayasema hapa, kwa kupinga wakosekana, lakini itakuwa ni fujo tu, sio Ukristo. Mkristo yote anayeujua Ukristo na Biblia na historia ya kanisa, maneno yangu na ya kwake vitashibana. Na baada ya kusema haya nitaruhusu maswali kwa wenye maswali. Katika Biblia kwanza, Mungu zamani za Torati alijiundia taifa katikati ya wanadamu wengi, akajitengea taifa lake yeye kama Mungu, na mataifa mengine yote akayakataa. Akawakataa Waamori, Wafilisti, Wahiti na mataifa mengi, akajianzishia taifa lake mwenyewe. Hivyo ndivyo naamini Wakristo wa madhehebu yote unayofahamu wewe. Mpango wake wa kuanza taifa lake mwenyewe aliuanza pale alipomwita Ibrahimu atoke nchi ya kwao, nchi ya Uru ya Kaldayo, aende nchi atakayomuonyesha. Mpango ule ukaenda, baada ya miaka 400 Mungu akaamua kuwatoa watu wake Misri, anarudisha nchi aliyowaahidi, leo inaitwa Palestina. Wakapita jangwani miaka 40. Na Mungu mwenyewe akajenga mifumo ya kifedha ya kuendesha taifa hili jipya ambalo yeye analianzisha, linaitwa Israeli. Wale ambao wamesoma walipita Bible school kule shuleni, Sunday school, wanaelewa. Mungu akatoa muongozo wa namna ya kuongoza taifa hili, anamwambia Moses kupitia Torati, tuongoza nchi yenu Katika mambo ya kilimo mtakuwa wakulima. Katika mambo ya ulinzi mtaunda majeshi yatakayotengenezwa na makabila matatu: Gadi, Manase na Ruben. Hawa watalinda mipaka na usalama wa nchi yenu, watalinda usimamizi wa sheria za nchi hawa. Na kila atakayevunja sheria za nchi hii adhabu yake itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Mungu aliweka hata adhabu za watakaovunja sheria ya nchi yao. Lakini kiuchumi taifa lenu mtaliendesha kwa kuchukua fedha kwa watu, ng'ombe, kondoo, kadhalika. Hizo na kwa sababu ni jambo, ni taifa la Mungu, inahusu uchaji wa Mungu, mtaziita sadaka. Mtaita sadaka. Na hizo sadaka ambazo mtachukua kwa Israeli mtazitumia kuendesha nchi yenu katika mambo yote ya ibada na kadhalika na kadhalika. Nadhani Wakristo wengi au watu wote mnajua maana ya zaka na dhabihu. Zilichukuliwa na Wayahudi na makuhani kwa Wayahudi wananchi ili kuendesha taifa lao. So nazungumzia kodi na Ukristo, uhusiano wa kodi na Biblia na ushuru, si na kadhalika na kadhalika na kadhalika, si na tozo nini. Kwa mambo ya kuchukua fedha kwa watu yalianza toka ndani ya Torati. Hamwezi kuendesha nchi yenu bila kuchukua nguvu za wananchi wenyewe kuendesha taifa lenu na mambo ya ibada. Kwa kuwa ile ilikuwa ni mambo ya imani mchanganyiko na serikali, wakaita sadaka. Lakini ukiondoa mambo ya kuchaji wa Mungu, zile ilikuwa ni kodi. Na kwa mfano, ulikuwa ukishindwa kulipa zaka, huambiwi hujatoa sadaka, unaitwa mwizi. Biblia, ukishindwa kutoa zaka unaitwa mwizi. Kwa hiyo ilikuwa kuna sheria kali sana za kusimamia utoaji wa sadaka. Na ukishindwa kutoa zaka na dhabihu, Biblia inasema utabeba laana kubwa. Wakristo wanajua, Wakristo wa madhehebu yote wanajua kwamba kila asiyetoa sadaka laana ya Mungu inamwandama, hatofanikiwa ingiapo wala atokapo. Leo marofa tumekuwa wengi sababu hatutoe sadaka. Ndio maana kuna marofa wengi. Ukitaka ushinde urofa uwe mtoaji wa sadaka kule unakosali wewe. Ndio hiyo uhusiano wa Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na uchumi yalianzia hapo. Lakini miaka 40 baadaye Wayahudi wakakataa kuongozwa na waamuzi, wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Si ndio baba? Wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Wakampata mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli. Kiongozi wa kwanza wa taifa la Israeli anaitwa Sauli. Mteuzi, msimamizi wa kupata uongozi mpya huu alikuwa anaitwa Samueli. Miongoni mwa masharti ya kupata kiongozi wa nchi anasema atawatoza kodi ili kuimarisha nchi hii. Sauli mfalme wenu atawatoza kodi. Ndio kwa mara ya kwanza nadhani katika Biblia neno kodi linatamkwa. Mtatozwa kodi ili kuendesha nchi. Mtatozwa kodi ili kuimarisha utulivu na usalama wa nchi, kuwahudumia Wagadi na Waruben na Simeoni na wale ambao wanafanya kazi muhimu kwa ajili ya nchi yenu, wasishiriki mambo yoyote ya kilimo na ufugaji. Wao wataishi kupitia kodi ambazo mtatoza kwa Israeli. Hayo ndio mahusiano kati ya Biblia, kodi, ushuru, tozo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama nimesema, kila mwanazuoni wa Kikristo, labda washabiki, akiwa mwanazuoni wa Kikristo ambao Biblia hawasomewi, maana kuna wengine Biblia mnasomewa, wale ambao Biblia hawasomewi wamesoma wenyewe, viongozi wetu wa dini watakubaliana 120% ya hiki ambacho nakisema kwako leo. Nje hapo inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo ndio uhusiano kati ya Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na ushuru vilianza wakati wa Ibrahimu. Lakini wakati wote katika Ukristo kodi na ushuru na tozo nini havijaacha kuwa mgogoro. Mgogoro kati ya walipa kodi Na wanaokusanya kodi haujaanza leo wala jana wala juzi. Hata Yesu aliukuta na Yesu aliuacha. Narudia tena, mgogoro kuhusu kodi, ushuru haujaanza leo wala jana, hata Yesu aliukuta. Binadamu kwa asili yetu hatupendi, hatuna hulka ya kulipa kodi na ushuru. Ili watu walipe kodi na ushuru inahitaji elimu ya hali ya juu sana, na wakati mwingine inahitaji nguvu kuwalazimisha walipe kodi, kuwatungia sheria na adhabu, kwa sababu hawana hiyo silka ya kulipa kodi, na hasa watu kama sisi, yani watu wa nchi wanasema ulimwengu wa tatu. Kwetu ndio shida kubwa, lakini kwa wenzetu mataifa ambayo yaliendelea, Amerika, Ulaya, kwingine kote, hawapati tabu sana kukusanya kodi kama sisi. Sababu moja kubwa ya sisi kutokuwa walipa kodi, watu wa sadaka kanisani, ni kwa kuwa malezi yetu sisi tumeelewa katika hali ya kupokea misaada. Ndio kweli. Ndio maana sisi kulipa kodi na ushuru, hata kama haya maendeleo tunayaona, ni wagumu. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40, ni baba askofu. Tunaona ujinga mwingi hata unayenitazama unao, kwamba sadaka unaita ni hawa wachungaji wapigaji hawa wanakula sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika makanisa ambayo yametoka Ulaya. Tulipokuwa na kuzaliwa tuliona hey, kanisa limejengwa na Waitaliano. Hey, kanisa limejengwa na Wajerumani. Hatuna utamaduni wa kujenga makanisa yetu wenyewe, tunajengewa na wazungu. Na hujui kwamba hata wale wazungu wale hao makanisa hawajengwi, hela watoi mbinguni, ni kodi. Nchi kama Ujerumani.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.